Klabu ya Young Africans imetoa jezi mpya. Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameandika, vita ya jezi feki ni vita ngumu, sio vita rahisi. Mzigo wetu wa msimu huu tulioleta umeisha, lakini cha ajabu bado tunapewa taarifa kuwa mizigo mikubwa bado inaendelea kuingia nchini jezi za Yanga ambayo sio mdhamini wetu GSM. Tumekuja na mpango tofauti wa kupambana na jezi feki sana, na ninaamini itakomesha hii tabia ya jezi feki. Tunazindua leo jezi toleo la pili ambayo tofauti ni mzalishaji mpya wa jezi na kitambaa pia kipo tofauti. Tumekuwa tukiwanufaisha watu kwa kuuza jezi feki ambazo mashabiki wetu huwa ni ngumu kutofautisha kati ya jezi feki na original. Tunaamini kwa toleo hili itakuwa ni solution kubwa sana kwa tatizo hili ambalo limekuwa sugu. Klabu haiwezi kuendelea kupoteza mapato. Hii vita safari hii tumedhamiria kupambana nayo kwa akili kubwa. Niwapongeze sana viongozi wetu kwa kuja na suluhisho hili ambalo mwananchi ili kusapoti suluhisho hili ni wewe kununua jezi hizi mpya kwa wingi na kesho tuzivae pale kwa Mkapa. Jezi hizi zinapatikana Jangwani na maduka yote ya GSM kwa shilingi 40,000 tu. Jezi zote kwa bei ya jumla zinapatikana dukani kwa Sandaland, the only one, alisema Ali Shaban Kamwe. Hansi Rafaeli amesema moja ya kitega uchumi kikubwa cha klabu ni mauzo ya jezi, gate collection, mauzo ya wachezaji na TV rights. Kwenye gate collection Yanga hawavuni sana kwani hawana uwanja wao binafsi. Kwenye mauzo ya wachezaji hawavuni sana kwani hawana misingi na kituo bora cha kuzalisha wachezaji, yani academy. Ila hapa kwenye mauzo ya jezi ya Yanga wanapaganda sana kwani wanajua fika kuna utajiri wao. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu vinadai awamu ya kwanza Yanga walitoa piece 150,000 za jezi na zote zilinunuliwa haraka kwa bei ya jumla na rejareja. Jambo la kushangaza, madukani bado kuna jezi kibao za Yanga, kitu ambacho kimewafanya waamini kuna mtu kaingiza mzigo mwingi feki ambao unazagaa hadi sasa madukani. Walichofanya Yanga ni kutaka kumlambisha hasara huyu mwenye mzigo feki. Hivyo ameingia mkataba na kampuni ya kuzalisha jezi ya Nia ili kutengeneza toleo la pili la jezi na mzigo umetoka leo. Ukitazama hii jezi mpya utagundua design ni ile ile, ila kitambaa kimekuwa bora zaidi ya nembo ya Nia imekaa kifuani. Kwa kifupi, yule alianzisha mzigo feki una nembo ya GSM kifuani, kisha huu mzigo mpya una Nia. Ni wazi soko la mzigo wa kwanza limekufa na sasa wananchi wanataka kuvaa mzigo mpya wenye nembo ya Nia na kitambaa bora zaidi, na Yanga wataingiza pesa yao kama kawa. Yule mzalishaji wa mzigo